Unabii wa malalamiko dhidi ya serikali umetimia kama ilivyo madhabahu pekee ya unabii mkuu katika taifa. Inaponena yanatimia, yametimia kama jinsi ambavyo umeona, kama jinsi ambavyo umeona maandamano niliyoyanena na malalamiko niliyoyanena ndiyo yale yaliyosababisha Kariakoo ifungwe, maduka wafunge na waweze kuwa katika hekaheka zile za malumbano na kutengeneza mwafaka jana. Kwa hiyo unabii unaotoka madhabahu hii, nyinyi mnaolopoka lopoka kusema eti ni kuotea. Sasa kama ni kuotea, hebu jaribu na wewe uotee otee uone. Eti ni kubashiri. Wabashiri si ni wengi? Hebu jaribuni na nyinyi mbashiri tuone. Kama inaweza ikatokea namna hii, ndio tutaona tofauti ya unabii na kubashiri. Kwa nini itokee 100%? Kubashiri maana yake unaweza ukakosa. Sasa hii kwa nini inatokea? Kwa nini inatokea? Mimi nadhani una upagani kichwani mwako, ndio maana unakuwa una shida ya kutokuelewa mambo ya Mungu na ufunuo wenye ukweli. Manake sasa kama hutaamini maneno yanayotabiriwa na kutokea, nabii gani utakaye muamini tena? Wa mafuta? Yaani kama hutaamini nabii ambaye amenenwa kwenye Biblia kwamba atakapotabiri nabii wa kweli ni kwamba mambo yatatokea. Usipoamini huyo, utaamini nabii gani? Mimi nadhani una matatizo ya akili kichwani. Twende tuangalie mambo yaliyotokea kwenye klipu hiyo ambayo nilitabiri. Unabii wenyewe ulikuwa ni huu hapa, na ulikuwa ni wiki mbili zilizopita, unabii wa mwezi wa 5, nayo ilinena
Aliyekuwa kiongozi.
kama unavyoona, ilikuwa ni wiki mbili zilizopita. Naona eh?
Mafuriko hayo ikisalimika, washukuru Mungu, Bukoba itakuwa salama kwenye mafuriko hayo.
Hii hapa, hii hapa,
Tanga na yenyewe alert, Dar es Salaam alert, Dodoma alert, Mwanza alert.
hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kama
Makusanyiko ya watu yataonekana katika miongoni mwa mikoa inayohitaji kwa ajili ya misiba ya aidha maji ama misiba inayogusa watu wao wakubwa, kwa sababu ya majira yanavyosonga.
hivyo unavyoona, hiyo inayozungumzia hapo CCM itawahusu, ilitajwa CCM, misiba inagusa watu wakubwa.
Usisahau hiyo, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufiwa na kuomboleza, watashirikiana na Chadema kuomboleza maombolezo haya.
Angalia. Nafikiri mmesha hilo hapo nilishalizungumzia kwenye ushuhuda wa unabii wa mwezi huu. Mmesikia hiyo Chama cha Mapinduzi wataomboleza? Yes, hiyo mlisikia. Na nikasema watashirikiana na Chadema. Kwa nini? Kwa sababu nilichokiona ndio kilichotokea. Alifariki Bernard Membe ambaye alikuwa CCM na kipindi kile akagombea kupitia kambi ya upinzani. Nafikiri mnafahamu wote kwamba alikuwa kambi ya upinzani. Kwa niliposema, kama unafikiri mimi nabashiri nabahatisha, sasa hebu jaribu kubahatisha na wewe hivyo kwamba uzungumze CCM wataomboleza wakishirikiana na watu wa upinzani, alafu litokee vile vile. Ndio mtaelewa kwamba Mungu yuko hai na anatenda, ama Mungu ni wa kubahatisha. Utajaribu wenyewe kupima kichwani mwenu vizuri. Hebu jaribu kuangalia CCM wataomboleza wakishirikiana na upinzani na imetimia. Nadhani mmeona Bernard Membe amefariki. Si mnafahamu? Si mnafahamu eh? Si mnafahamu hivi siku chache zilizopita. Kwa wale ambao hawakuona unabii uliotimia uliopita, hii hapa ya kwanza ambayo leo nakwenda kutoa ya pili. Hii hapa siku 5 zilizopita, kifo cha Membe. Naona hiki ndicho kilichomuua Membe.
Nafikiri kama
Lakini pia ni daktari wa muda mrefu wa Dr. Membe. Kwa hiyo kwa kifupi, labda nieleze tu sababu kubwa ambazo zimefanya Mheshimiwa Membe amefariki dunia.
Sababu zilizofanya Mheshimiwa Membe afariki.
Mheshimiwa Membe amekuwa mzima na amekuwa na afya ambayo imeimarika miaka yote.
Nadhani umeelewa wewe ambao ulikuwa hujajua kama unaweza ukaangalia na hii hapa kama ulikuwa hujaona kwamba ili la msiba kwa CCM na aliyefariki alikuwa anahusiana pande mbili ya CCM na upande wa upinzani ni hili hapa kama jinsi unavyoona. Twende kwenye lile ambalo nimetabiri
Mapinduzi kinakwenda kufiwa na kuomboleza. Watashirikiana na Chadema kuomboleza maombolezo haya. My God, my God, my God. Kagera itakuwa salama kwenye mafuriko. Dar es Salaam alert, Dodoma alert, miongoni mwa mikoa inayohitaji watashirikiana na Chadema kuomboleza maombolezo. Ruvuma alert, yani Morogoro alert, yani kuna mikoa mingi sawa hiyo. Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufiwa na kuomboleza, watashirikiana na Chadema kuomboleza maombolezo haya.
kama ulivyosikia hapo
My God, my God, my God. Nasema tena, Chama cha Mapinduzi wataomboleza wakishirikiana na Chadema.
wiki mbili zilizopita,
Wataomboleza kwa nini? We subiri tu, subiri.
na maombolezo yametokea siku 5 zilizopita.
CCM na Chadema mnakwenda kuomboleza. Wale ambao ni wapendwa mlioko katika hicho chama, ombeni wa viongozi wenu, ombeni na wenye majina, kwa sababu maombolezo yameonekana ndani yenu, tena ya wazi.
Haya,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkoa wa Pwani kumeonekana maombolezo ya mtu aliyekuwa ambaye miongoni mwa mikoa ninayo na Chadema mnakwenda kuomboleza.
naweza kaona pwani.
Wale ambao ni wapendwa mlioko katika hicho chama, ombeni wa viongozi ambaye anahusiana na uongozi. Wataomboleza kwa nini? We subiri tu, subiri. CCM na Chadema mnakwenda kuomboleza tena ya wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkoa wa Pwani kumeonekana maombolezo ya mtu aliyekuwa ambaye yeye anahusiana na uongozi. Narudia, Pwani inahusika na maombolezo ya mtu ambaye anahusiana na uongozi.
Sasa pwani maana yake bado mwezi haujaisha. Ombeni sana viongozi wenu, lakini tayari kuna kiongozi aliyoko pwani ambaye ni rais mstaafu. Yeye alikuwa ni ndugu wa huyo ambaye amefariki. Kwa sababu hiyo, uwezekano mkubwa kabisa wa kuhusika kwa pwani kwenye hilo ama kuhusika katika jipya. Ombeni juu ya viongozi wenu. Twende katika onyo la uongozi wa nchi kulalamikiwa. Uongozi wa nchi kulalamikiwa.
Kuna ambaye atakuwa anajitenga naye ama anaachana naye kwenye maisha. Yaani kuna maombolezo lakini ya kiongozi. Zanzibar, Tanzania, kuna huzuni ndani ya mtawala wa nchi Tanzania, yaani moyo wake unakosa amani mwezi huu kwa ajili ya tukio la ghafla linalokwenda kutokea kumuhusu.
Kuna huzuni ndani ya mtawala wa nchi mwezi huu Tanzania watano. Mwezi huu rais atakosa amani kwa ajili ya tukio la ghafla litakalomuhusu.
Narudia, kuna ambaye atakuwa anajitenga naye ama anaachana naye kwenye maisha.
Kuna ambaye atakajitenga naye kwenye maisha
Yaani hii inamaanisha kwamba anauguliwa lakini na kuondokewa.
na kuondokewa, yani rais atauguliwa na kuondokewa. Je, unaonaje unabii huu baada ya kuwa ameondoka Membe wakati ni miongoni mwao? Una mashaka yote? Ukiwa na mashaka, basi akili zako ni zile za ambazo haziwezi kuja kuamini kitu kinachoitwa divine revelation ama ufunuo wa kiroho. Huwezi kuamini tena kama hutaelewa hivi.
Hutaelewa tena maisha yako yote. Utaishiwa kutapeliwa na kudanganywa na walaghai wa zamani za mwisho na nyakati za mwisho. Kama hutaelewa unabii unavyofanya kazi, hutaelewa tena. Hapo niliongelea habari ya rais naye ataguswa na msiba na umetokea. Hebu tuende tena kwenye klipu nyingine ambayo ndio nataka niitoe kwa leo sasa.
Hii ni channel pekee kwa viwango yakatokea, kwa viwango yakatokea, manake yanayotabiriwa hutokea. Nimeona kundi la watu likilalamikia uongozi kwenye taifa la Tanzania.
Kundi la watu likilalamikia uongozi juu ya viongozi wa taifa la Tanzania,
Maana yake ikitokea maandamano msishangae.
yakitokea maandamano msishangae.
Lakini nimeona tukio la mahusiano ambalo lina trend kwenye vyombo vya habari, linakwenda kutrend kwenye vyombo vya habari mwezi huu.
Ngoja turudi hapo.
Nimeona kundi la watu likilalamikia uongozi kwenye taifa la Tanzania.
Kundi la watu, viongozi wa nchi watalalamikiwa. Haya, twende hiyo.
Maana yake ikitokea maandamano msishangae.
Ikitokea maandamano msishangae. Haya, twende na hiyo nayo tuone, je, ilitokea? Ndio ninayoileta leo. Ilikuwa hivi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ilikuwa hivi.
Sisi kuna mambo tumeainisha hapa, nitayasoma, na kwa sababu yuko naibu spika wa bunge hapa, TRA wamekuwa na kiburi kwa sababu ya sheria zilizotungwa.
Nadhani kama ulifuatilia hali ilikuwa hivi.
Ili sisi tuwe salama, sheria zikabadilishwa kule bungeni ili biashara zetu ziende.
Unaona ilivyokuwa hii masaa 21 iliyopita.
Kwa sababu spika yuko hapa, naomba niseme haraka haraka.
Hapatoshi leo watoto wa mawaziri watajwa mgomo wa Kariakoo.
La kwanza tuliloainisha, kuna masuala ya leseni.
Kwa hiyo kulikuwa na mgomo na malalamiko juu ya uongozi wa nchi yakawa yametimia.
Kwenye leseni kuna haya mapato kutoka TRA, kuna service levy, kuna zimamoto ambayo kuna fire
Naona angalia na hiyo hiyo hapo. Unaona? Unaona? Waziri mkuu amaliza mgomo wa Kariakoo, wafanyabiashara wakubali kufungua maduka. Kwa hiyo maduka yalifungwa.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo,
Je, unaweza ukaendelea na ujinga wako ya kusema eti ni kubashiri? Kama ni kubashiri, tafutie mganga anayebashiri kama hivi kila mwezi alafu ikatokea.
waheshimiwa mawaziri wa Wizara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mtafutie mganga ambaye haya ninayosema na yeye anayasema yakatokea.
Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala, mwenyeji wetu na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unajua wivu utawaueni nyewe wengine. Ase wivu utawaua. Yaani wivu utawaua. Yaani unapokuwa umekosa kipawa, kubali tu kwamba huna hicho kipawa, alafu ili uombe uelekezwe namna ya kujitoa mpaka Mungu akupe hicho kipawa, ama namna ya kuwa na Mungu karibu mpaka upate kipawa.
Natambua hapa tunao makatibu wakuu. Naheshimu sana uwepo wa uongozi wa wafanyabiashara wa Tanzania ukiongozwa na Mheshimiwa Livembe,
Sikiliza, hivi vitu sio rahisi rahisi tu, ni divine.
viongozi wa wafanyabiashara mikoa yote Tanzania mlioko hapa,
Ni vitu vya nguvu, ni vitu vya namna ya kiroho sana.
lakini pia naambiwa wako makatibu wakuu
Kama ni kubashiri, si ubashiri na wewe ujaribu tuone kama sio kipawa.
wa vyama vya wafanyabiashara nchini ambao pia wako hapa,
Maana unaposema anabashiri, maana yake ina maana ni kitu rahisi. Fanya tuone.
wafanyabiashara wote nchini wakiongozwa na wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo lililoko jijini Dar es Salaam,
Sikiliza, usiwe kama mbwa anayebweka bweka lakini uwezo wa makucha ya kukwarua hana. Wewe kama unajua ni kubashiri, tabiri sasa wewe tuone.
wanahabari na wote mlioko hapa.
Kama unajua kwamba hii ni wanasema nini? Wengine wanasema kubashiri, wengine wanasema kubahatisha, kufanyaje?
Mimi nikiwa hapa nikimwakilisha Mheshimiwa Rais kutokana na wito wenu,
Kuotea sijui. Hebu otea na wewe tuone. Uotee kabisa, safari kuna mgomo na mgomo utokee kama hivi.
nilirudi leo ikiwa niko mara ya pili baada ya kuwa siku ile ilionekana waliokuja walikuwa wachache.
Mimi namrudishia Mungu utukufu ambaye ndiye amenipa kipawa, na niwabariki wote ambao mnachangia madhabahu hii kwa kuwa mmeona divine power inafanya kazi. Mbarikiwe sana watu wote mliojiunga tena upya katika madhabahu.
Leo tumepata wigo, tumealika pia na wenzetu wa mikoani, na hakika tungetamani kila mmoja wetu azungumze, isipokuwa wengi wameletea vinoti hapa, akasema mheshimiwa, jioni jioni huko kule Watanzania wanataka kushuhudie.
Kwa kweli nafarijika, natiwa nguvu. Nimepokea wageni wengi sana kwenye grupu la Nabii wa Ishara Tanzania wa partners, wale wanaochangia safari yani kwa wingi zaidi. Kwa kweli nimefurahi sana kupokea wageni katika grupu langu. Mungu awabariki sana. Kama unavyoona, unabii ulitoka wiki mbili zilizopita, msiba umetokea siku 5 zilizopita ndio tabiri, na mgomo huu hapa umetokea siku mbili tu.
Lakini najua mnapokuwa wengi kiasi hiki ni ngumu kila mmoja kupata kusema.
Msiba umetokea siku 5 zilizopita. Huu mgomo ni siku kama 2 zimepita, na jana ndio ilikuwa suluhu inafanyika kama mnavyoona hapa.
Kuna utaratibu niliotumia kuanzia huko mpaka kule na kuwahusisha viongozi wenu, wawakilishi wenu,
Mungu awabariki sana wote ambao mna neema ya Mungu ya kujua unabii ni ule unaotabiriwa na kutokea kama maandiko yanavyosema, kama maandiko yanavyosema.
wakasema, manake wamekuja wametoa yale yote.
Kwa hiyo hawa watu wanaopiga piga kelele hawa, wao ni Mungu alishaona mapema. Angalia kitabu cha Hesabu. Musa akawaambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Sasa ndugu yangu, kama huna roho hiyo, tulia, acha wivu. Unajitia aibu tu unapokomenti, unabashiri. Yaani unapoteza muda, kwa sababu mimi nitaendelea kubashiri. Madam anatimia, nitaendelea kubashiri. Sasa ndio utaelewa sasa. Angalia ya kwanza ni nitakutolea ya pili, nabii anajulikanaje? Hii hapa. Huo ni wivu, wivu unawasumbua. Na mtakufa msipoacha huo wivu, mtakufa mkiwa na dhambi. Cheni wivu ya kijinga kabisa. Kama mmeshakosa hiyo karama, basi nyenyekeeni, Mungu awape. Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 18 mstari wa 22. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Anasema, tuanze hapa. Tuanze hapa. Lakini nabii, hii ni Kumbukumbu 18:20. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Mimi niko hai jamani. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni hili hapa, ya pili ya kuonyesha mimi nabii au si nabii. Naye ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilo nena Bwana? Yaani tujue kwamba hili sio huyu nabii hajapewa neno na Mungu, tutajuaje? Wakauliza hapa, Mungu akajibu akasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, msimwogope. Manake na maana kama ananena mambo yanatokea, muogopeni, mtakufa. Narudia, mtakufa kwa sababu siku akipewa neno la kuwaadhibu alafu akalitamka linawapata. Ndio maana huwa naambia watu mwage makini sana mnapodharau watumishi. Kuna wengine msiowajua mnadharau, kumbe wana moto ndani yao. Mimi nawatahadharisha tu, mimi nawatahadharisha tu. Mimi sihitaji mtu yote aniogope, ila tu yaani wewe kama muovu utakufa tu mapema kabla hata wakati wako, kwa sababu huwezi kumtukana nabii wa Mungu alafu ukaishi. Utahesabiwa muda mfupi tu unaondoka. Si maneno hapo? Hebu soma. Yeah. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana. Yaani kama mtu atanena akisema nanena kwa jina la Bwana alafu jambo hilo lisitimie, basi mjue hilo Mungu hajasema, ni kwa kujikinai amelinena huyo nabii, msimuogope. Umeona? Msimuogope. Sasa yanatimia sasa. Utasemaje eti anabashiri? Basi nabashiri ndio kwa jina la Bwana. Mtasemaje anaotea? Yes, naotea kwa jina la Bwana, kwa sababu maadamu yanatimia, alafu mimi nimeokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa unaniwekaje katika kundi la kubashiri kwa mfano? Yaani kwa sababu duniani kuna mashetani na watu. Pengine wewe uko kwenye kundi la mashetani, endelea kutokuamini hivyo hivyo, lakini wapo maelfu kwa maelfu, malaki kwa malaki wanaelewa nini maana ya nabii. Mungu awabariki sana wote na wapenda. Bwana watie nguvu sana. Na hayo ndiyo niliyonena, na hayo yakatimia kwa neno la mwongozo wa Roho wa Bwana Mungu wa majeshi. Mbarikiwe sana kwa kufuatilia channel hii. Subscribe, like na uka comment. Comment ambayo haitakuletea laana, comment itakayokubariki. Barikiwe sana.